Hello my good people, hello everyone. Hope you are fine this good morning. Hope you are doing good. And thank you for those who are subscribing to my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. And if this is your first time to come across this video on my channel, kindly consider subscribing. Nawapenda sana watu wangu tena zaidi. Na sasa guys, I don't know kama nyinyi mnaona that there is a spirit that is looming, there is a spirit of delay, there is a spirit of confusion which is roaming kwa hii mission ya kutafuta Senior Dave. Kuna spirit inaleta delay, kuna spirit inaleta confusion, na hii spirit inaleta hivyo ndio watu wasiweze kwenda, ama the team of Senior Dave wasiweze kwenda Lamu kwenda kuendea Senior Dave. So that why tuliona hadi Bravo na timu yake wakikuja kwa ofisi na Elvis akakuwa ako confused kabisa, hata ajielewi, anaenda kuwafungulia mlango. Mm. Wakakuja wakakujia zile pesa ambazo zilikuwa ziwasaidie kwenda Lamu. Ni kuleta tu ile delay, na ukiona kukiletwa hiyo spirit of confusion na delay, wako na evil plan mbaya sana kuhusu Senior Dave. That why wanajaribu kurushiwa ile confusion, kuletewa ile delay, ndio at least shetani aweze kukamilisha chenye anataka. So sisi wenye tunaomba watu wa Mungu, tunafaa tujielewe, tujue this is delay. Tunafaa tujielewe, tujue this is confusion. We pray for that spirit, sababu hiyo spirit itawachanganya, itawachanganya na kitu mbaya inaweza fanyikia Senior Dave. So tuombeeni hii team, tuombee that spirit. That why unasikia ukifuka pande hii unaenda unasikia this is happening, ukifuka pande hii unasikia hii. Na niliona timu ya Rafu ilishafika kule kitambo, lakini sasa wale hawajui specific mahali yapo, lakini wale ambao wanajua the specific place yenye Senior hapo, hiyo ndio inaleta wao, ndio wanakonfusiwa sana, wao ndio wanaletewa those delay sana, ndio Senior Dave aweze kufanyiwa kitu mbaya, but tunasimamisha even the spirit of delay to them kule kwa sasa ndiko tunatuma hiyo delay, ndiko tunatuma that spirit of confusion, wakuwe confused kabisa. Haijalishi itatake siku ngapi, haijalishi itatake masaa ngapi our team kufika kule, lakini pia wao tunawarushia the spirit of confusion, wakuwe confused, wakuwe hawajielewi. Tunawarushia that spirit of delay. If kama kuna kitu chenye walikuwa wanataka kufanyia Senior, wakuwe na hiyo delay, wakuwe hata wao hawajui wafanye nini, hawajui wafanye nini, wajui wamfanye nini. Acha wazungukane hapo, sababu guys, mimi niko sure mahali Senior hapo amezingirwa na watu wabaya. Mm. Niko sure mahali Senior hapo anacommandiwa fanya hivi. Niko sure mahali hapo hata hapumui sababu ya venye wamemzingira. So acha wamzingire kabisa, lakini tunaambia Mungu wanyang'anye uwezo na mamlaka, wanyang'anye nguvu za kumfanya vibaya, na sababu Mungu wetu uliahidi that utakuwa na yeye, vyenye tu wale maadui wamemzingira, hata malaika wako wacha wakuwe karibu na yeye. Wakienda kumfanya kitu baya, malaika wako anasimamisha. Mm. Malaika wako anasimamisha ile kitu mbaya. Mungu tunatuma malaika wako huko waende wazingire Senior Dave. So wale maadui wakifikiria wako peke yao, acha wakute that Mungu wako na yeye. Hiyo delay warudie, that confusion iwarudie, wasiweze kufanyia kitu mbaya, sababu Senior Dave is a servant of God. Angalia watu wameanza kulia, wale watu ambao walisaidia wanalia, wanalia sababu wanajua hiyo ndio hope yao. Kuna mtu anajua kwake hakuwezi kuliwa kama Senior hayuko. Kuna mtu anajua mtoto wake hatasoma kama Senior hayuko. Kuna mtu anajua Senior alinifanyia kitu mzuri, kwa nini Senior apitie haya? So guys, huko ndiko tunatuma spirit of delay, huko ndiko tunatuma spirit of confusion, wakuwe confused. Mungu aweke delay mpaka timu Senior Dave iweze kufika hapo kuokoa Senior. Mm. Afadhali wamuokoe akiwa ile hali yenye yako hospitali, tumezoea tutapeleka, lakini to make sure ama Mungu you make sure Senior Dave amerejea, Senior Dave amerudi. Mungu acha utukuke. Mungu nilisema acha Mungu atukuke kupitia uchungu wa Senior Dave.
Acha Mungu awanyime hizo nguvu zote, hizo mamlaka zote. Ukiona sahii Bravo ameamka, kuna kitu kubwa sana wanazuilia, kuna kitu kubwa sana wanazuilia ndio waweze kufanya. Hii ni timu iko pamoja yote, hii ni timu imezingira Senior Dave yote, na Senior ako pale wakifikiria ako peke yake, but Senior Dave ako peke yake na ako na Mungu. Maandiko ilituambia hata kama utakuwa katikati ya maadui 1,000 pande hii, 1,000 pande ile, na bado ukue uko unanitukuza, na bado ukue wewe ni mmoja wangu, nitakupigania. I will ashame those enemies. So wale ambao wanapigana na Senior, acha Mungu apigane na wao, acha Mungu amshindanie. Sababu guys, mahali mambo imefika hatuelewi, but that confusion, we rebuke the spirit of confusion. We rebuke the spirit of delay mpaka Senior Dave aweze kuokolewa guys. And I am sure this week haitaisha kama hatuna Senior. Hii wiki haiishi kama hatuna Senior Dave in Jesus name. In Jesus name we are praying that Senior Dave aweze kuokolewa. Na wale mitume na wao wanakuja kutu confuse, we rebuke them. We rebuke any mtume yoyote ambaye analeta the spirit of confusion pia. We rebuke them. Tunakataana na wao. Tunakataana na wao. In Jesus name Senior Dave ataweza kuokolewa. So watu wangu, tuzidi kuomba, ombeni hiyo spirit iweze kuondoka, Senior Dave aweze kuokolewa. Acha Mungu ateue mtu wake mwenye ataweza kumeki wale watu wafike kule, sababu this spirit of delay inawashika sana. And so watu wangu, tuombeni, tuombeni sana, tuombeni watu wangu. Kuna mtu niliona ameniambia kwa comment section, Lastborn, you are always saying tuombeni sana, tuombeni sana. Tumeomba tumeshindwa. Hatujashindwa, hatujashindwa. Watu wa Mungu hawajawahi shindwa watu wangu. Jipeeni nguvu na tuzidi kuomba. We continue praying until something happen, mpaka mbingu ifunguke itupe Senior Dave. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.